We dada, kwani wewe kaka mrefu umemwacha wapi? Maana toka muda huo mlivyoondoka nimemwagiza maembe mpaka sasa hivi hajarudi. Au hayo maembe kaenda kununua Maka?
Sijajua. Labda atakuwa kakutana na marafiki zake huko anapiga stori mbili tatu, lakini niambia atachelewa kurudi. Unaonekana unapenda maembe mdogo wangu eh?
Hilo halikuhusu. Nafikiri ungefuata kilichokuleta. Alafu mimi sio mdogo wako. Sijui unanielewa?
Basi samahani kama nimekosea kukuuliza. Unaonekana hupendi maswali.
Hapo wenyewe umeniuliza swali. Hata sielewi nikujibu nini.
Basi samahani. Narudia tena samahani.
Sina shida na samani yako.
Mbona unaonekana una kisilani hivyo? Au haupendi wageni waje nyumbani kwenu?
Ehe, Nimekwambia sitaki maswali. Utanikera sasa. Kwani wewe huwezi ukaenda kwenye nyumba za watu ukatulia? Yaani wewe muda wote kamdomo mdomo. Nitakufukuza hapa nyumbani, afu wewe mara yako akija asikukute.
Hivi wewe Chumi, huna stara? Eti huo mdomo wako hauna stara eh? Unashindwa kuheshimu kwamba huu ni mgeni, unapaswa kuongea naye kauli kama hizo. Unalopoka unavyojisikia mwenyewe.
Huyo ni mgeni wako, mimi anihusu.
Afu wewe, nishakwambia. Nilikwambia ule muda kabla sijatoka kwenda kuonana na Kitufe. Huo mdomo wako huo. Huo mdomo wako utauponza. Le, naomba tuongee kidogo.
Maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri.
Yaani angejua Halima kama Uchebe hajafa.
Mbona shaka mdogo wangu vipi?
Hamna kitu, hamna kitu mwanangu. Vipi, mbona chechemea? Kuna nini kwani?
Ah, acha tu. Yaani katika tembe tembea zangu bwana huko wasema nilipita nikajigonga bahati mbaya mguu kwa unauma.
Da, pole sana mwanangu.
Asante sana.
Alafu kuna kitu nitaka niongee na wewe. Ila kuna kitu nimekisahau nyumbani, ngoja niwahi chapu nikakiangalie, alafu nitakupigia simu.
Basi nipigie kama utanikosa njoo nyumbani kwangu basi.
Poa, pole mwanangu.
Haina shida.
Sio ni langu kosa, nilompenda kampenda mwingine, nawaza ananiumiza, bora ngefanya iwe siri, kaweka bayana kwa macho naona ananikwaza.
Asingesubutu kuniachia bodi yake leo niibonyeze bonyeze ninavyotaka mimi. Acha nimdanganye hivi hivi kama kafa huyu Uchebe wake. Akija kujua nishafaidika. Mtoto watu Kitufe genius.
Ray, mimi nikuombe tu mvumilie Chumi kwa hali alionayo. Maana toka mama amefariki amekuwa ndo mtu hivyo wa kisilani kisilani. Majibu yake ndo kama hayo. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho utakuwepo hapa nyumbani, endelea kumvumilia, usimchoke.
Haya itakuwa matatizo ya psychology. Itakuwa msiba wa mama umemwathiri pakubwa sana. Ulisema yeye na marehemu mama yenu walikuwa ni zaidi ya mtu na mwanae. Yaani walikuwa marafiki.
Ndiyo, walikuwa marafiki sana. Maana ukiwakuta wamekaa pamoja, michezo yao ni kama watoto. Kwa hiyo labda kama unavyosema inawezekana ikawa yeye.
Basi hilo ndo tatizo.
Inabidi hapo fanye mchakato haraka apatikane therapist ili aweze kumsaidia.
Sawa sawa. Basi itabidi nijitahidi kufanya hivyo mapema kabla hali haijazidi kuwa mbaya zaidi. Asante kwa ushauri wako.
Basi sawa, hakuna shida. Alafu kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie.
Nimekuona muda mrefu upo hapa, ila tu hivyo nilikuwa sijakutilia maanani, maana akili yangu haipo hapa kabisa yangu. Ila kwa muda nikaona sio vyema niende msalani nikitoka nikuulize. Kwani wewe ni nani na unafanya nini hapa? Maana mimi ninavyojua Kitufe hajaoa.
Ni kweli, mimi naitwa Rahma. Kitufe alinisaidia.
Yaani nimekusaidia kivipi sijaelewa.
Kakangu ni mkali sana. Alinikuta na boyfriend wangu akampiga. Turudi nyumbani akanifungia ndani na kuniadhibu. Baada ya hapo akanifukuza nyumbani hataki kuniona tena. Nikaondoka. Njiani nikakutana na Kitufe. Akanisaidia kuleta hapa kwake kunihifadhi. Ila dadangu Kitufe amekuwa akinitumikisha kingono kila anaponihitaji.
Wewe
Ulisemaga una mganga wako ambaye ulimpelekaga mama akatibiwe. Nilikuwa naomba unisaidie na mimi unipeleke, maana biashara yangu inayumba kweli. Naamini mganga atanisaidia na mimi kuinua biashara yangu. Yaani biashara sasa hivi imeshuka. Yaani hamna faida yoyote, ni hasara tu kila siku.
Kuna kitu kimoja labda nikwambie. Mama kabla hajafariki alikuwa hataki kabisa kukanyaga kwa waganga wa kienyeji kutokana na imani yetu. Ila mimi ndo nililazimisha. Na hata baada ya kumpeleka na kutokuona matokeo aina yoyote, aliniambia kamwe kwenye maisha yangu nisirudie tena kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alisisitiza tu nitubu dhambi yangu, na baada ya hapo nisirejee tena kwenye hilo jambo. Kwa hiyo siwezi kukupeleka.
Basi nipe hata namba zake niweze kuwasiliana naye.
Kusema ukweli, mimi sijui kama waganga kienyeji wanakuwaga na simu. Kwa hiyo mimi sikuchukua hata namba yake.
Mbona anakuwa na akili za kunikwepa kiasi hiki? Ila nitapata tu shahidi dhidi yako, maana naamini wewe ndio muuaji mwenyewe.
Kumbe na tabia mbaya hivi. Yaani mimi nilijua tu. Hawezi kumsaidia mtu mpaka alale naye kweli. Yaani yule ni mshenzi mpumbavu yule, mfupi kama akili zake. Yaani mimi ananikosa sana tabia yake mbaya hii. Kwa nini anakuwa hivi? Ananichukiza mimi. Yaani ndio maana mimi namchukia kwa mambo yake ajabu ajabu. Jamani. Sema ndio hivyo tu, mimi sina namna. Lakini ananikwaza sana. Alafu umesema kakako alikufumania akakufukuza ndio kaja hapa. Inaelekea kakako katili. Katili sana yani. Anaitwa nani kwani?
Anaitwa Uchebe.
Anaitwa nani?
Uchebe. Kwani unamfahamu?
Amna, amna. Amna, simfahamu. Amna. Hata hivyo na kiu. Nilikuwa na kiu ya soda. Naomba unielekeze dukani.
Njia hii unakata kushoto.
Ni huko au
huku?
Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you've dialed is not available.
Yaani alipo nampigia simu afu hapatikani. Hii tabia ya kuzimazima simu ameanza muda lini? Sasa huu ndio muda wa kuacha sasa movie zake chafu. Maana anajifanya mjanja sana. Na kila anapopiga simu hapatikani. Kwa nafika mara hadi simu ananizimia. Nitamuonesha. Mdogo wangu lako wapi?
Nipo kwa rafiki yangu aliyenihifadhi siku ile ulivyonifukuza.
Sasa sikia. Jioni ya leo nataka nikuone nyumbani.
Lakini kaka, mimi naogopa utanipiga kama ulivyonipiga siku ile.
Nafahamu nilikufukuza. Ila nakuhitaji ufike nyumbani. Na endapo kama ukiwa hujafika nyumbani, yaani ikikufuata kitu ambacho nitakufanya.
Sawa kaka, ngoja wenyeji warudi, maana wametoka, nijiandae nije.
Sasa huu ni muda wa kuachia episode ya kwanza ya Halima.
Shikamoo mama Nono.
Marahaba, ujambo mwanangu? Mimi mzima.
Sijambo. Mzima. Mama Nono, Nono umemwacha nyumbani?
Ndio nimemwacha nyumbani, nataka mkacheze mwanangu.
Eh.
Ah, nenda.
Sawa.
Afadhali nimekuona, huu mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwenu.
Ulikuwa unakuja nyumbani kufanya nini?
Nilikuwa nimefuata nini? Si nilikuwa nimefuata matumizi ya mtoto.
Unajua wewe mwanamke unachosha kwa kweli eh? Na ndio maana unaona simu zako mimi sizipokei na simu zako sijibu kwa sababu ya hayo mambo yako. Yaani wewe haupigi simu ya kawaida mimi tu umpe mtoto anisalimie. Kila nikiona simu yako ni shida. Haya sasa hivi unaniambia ulikuwa unafunga mguu kuja nyumbani kwa ajili ya pesa. Kwani pesa unazokuaga na kutumia hizi wewe unatumiaje rafiki yangu?
Alafu naomba nisikilize kwa umakini. Umesikia wewe? Yule ni mtoto wako, ni damu yako. Mtoto anataka matumizi ya shule, anataka ada ya shule, anataka hela ya kula, anataka hela ya kuvaa. Lazima umuhudumie. Atahudumiwa na nani? Baba yake, si ndio wewe? Alafu usinipandishe sauti.
Wewe nini wewe? Mbona kupigia simu mdoto unalengalenga? Wewe nichekee utakosa hela za umeme na deki zako. Hebu subiri kupigia. Wewe. Haya, kiguna njia miguu mpaka imejaa vumbi. Unaenda wapi?
Naenda kwetu.
Ha? Nyumbani? Kufanya nini? Ina maana sasa hivi nianze kuandika vibarua sijui makaratasi niweke pale timetable sijui anasema wazungu mwanze kusoma pale ratiba zenu, kwamba sitaki kila mtu atoke pale kwa anavyojiamlia, kwa sababu nyinyi ni watu wangu, mnanitegemea mimi. Haya, unazurura zurura ukipata matatizo unaenda nyumbani kwenu kufanya nini? Na umemwaga nani? Wewe sasa umefukuzwa na kakako wewe, au unaenda kufanya nini kwa nyumbani kwenu?
Kiufupi ipo hivi, kakaangu amenipigia simu, amesema amenisamehe nirudi nyumbani, na nimefunga mlango wako, funguo nimewapa majirani zako.
Mtoto si wa kwako? Jielewe babu.
Nisikilize basi Meli, hata kama mtoto ni wa kwangu, sawa eh? Inabidi ubalance pesa ambayo mimi nakutumia. Alafu usianze kuniambia mimi eti kwamba nishushe sauti. Unazidi kumkolomea mwanaume hivyo? Wewe unataka kunitawala wewe. Na ndio maana mimi niliachana nawe. Yaani wewe mwanamke una gubu. Eh! Yaani wewe vitu vyote unavyo, gubu, kupenda wanaume vyote vya kwako yani.
He, Havikuhusu. Gubu la kwangu nimezaliwa nalo, kupenda wanaume jadi yangu. Umenielewa wewe? Umenielewa? Na nishakwambia hivi, mtoto utamhudumia ni wa kwako. Atahudumiwa na nani? Wewe ndio utakayemhudumia. Naomba hiyo hela haraka ya mtoto.
Wewe, nisikilize. Kwa sasa hivi hapa sina pesa. Alafu sinikolomee kama hivyo. Wewe kama unajiona mwanamke kweli basi katafute mwenyewe. Mpuuzi nini wewe?
Mpuzi mwenyewe. Unaondoka eh? Unaondoka eh? Mbwa eh, nakwambia nitakukomesha. Miguu imekukomata fimbo za mkaa. Mshenzi nini? Eti mtoto. Yo. Mwana Isaya ngoma. Na nitakukomesha mshenzi we.
Mwanzo yalikuwa matamu matamu, kila muda simuishi hamu hamu, penzi letu hatamu, hatuna vya haramu vya haramu.
Wewe binti wewe. Yaani leo unatoa maneno yako bila uoga na heshima, unakuja kuniambia umefunga mlango wangu, umewachia majirani funguo bila kukumbuka yale ya nyuma. Nimekusaidia wewe, nimekukuta unalia njiani, unasaga meno, machozi mpaka nakuja ya damu. Saa zingine nilikuwa naangalia, maana kidogo macho yangu yalikuwa na malengelenge, nikaona huruma mamangu, nikusaidie, nikupeleke nyumbani pale utulie, utungamane, kwa sababu niko mwenyewe. Alafu leo hii unakuja kuniambia eti umefunga mlango mwachia majirani bila kuniaga mimi mwenye nyumba. Haya, na wewe mwenzio yuko wapi?
Mimi sijui yuko wapi. Maana mimi aliniaga naenda dukani kununua soda. Nimekaa pale lisaa zima namsubiria atokee. Mimi nikaamua nifunge mlango niondoke.
Nisikilize binti, nishushe tempa sasa, niongee kwa upole tuelewane. Umeondoka mwenyewe kwa ridhaa yako, sijagombana na wewe, sijapigana na wewe na sijakulazimisha uondoke. Sasa ondoka yako iwe ya uhakika, sio unaenda huko alafu kaka yako hajakupigia simu baadaye tuje kusumbuana. Ngoja kwanza niongee lugha za watu. True story, I'm this issue for this time now. Naongea kwa msisitizo, uwe makini kwa uamuzi wako, tusije kusumbuana baadaye, kutafutana, tusijuane tena. Sisi tumeelewana?
Eti nikutafute. Nikutafute kwa kipi? Kwa malaya yako. Yaani umenitumia hujalizika. Isitoshe unaambia mdada sijui lale naye chumbani, mimi nilale sebuleni. Hivi nakuingia akilini kweli? Kwa hiyo usinichanganye.
Hayo anishoshua mimi kwa msaada wangu uliokuwa umekisiri umejaa viwango, basi ungekuwa mtamu basi.
Unasemaje wewe mpuuzi? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Maumivu ya siri, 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 maumivu ya siri,